Asanteni sana. Nafikiria kila mtu ananisikia. Happy New Year. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Before niingie kwa mada, just 30 seconds niko na concern kuhusu mambo yalikuwa hapa ya Raila Amolo Odinga. Hakuna yule mtu ambaye anataka Raila Amolo atusiwe, lakini mimi kama Kisii, hii ni challenge kwa Wajaluo. Nyinyi mkiwa hapa ndio mmesababisha baba anatusiwa. Sasa bwana Spika, before yeyote abaniwe kwa hii bunge, endeni kama nyumba ya Mjaluo, muongee, msikizane, muache tabia ya kutusi Raila Amolo Odinga hapa.
Kuna Wasuba, kuna Wasuba.
Because huwezi kuja hapa unatusi Raila Amolo Odinga na wewe ni Mjaluo, alafu mimi Kisii na kuona unatusi Raila, nikimtusi unaanza kusikia vibaya. So this is a challenge to a Luo nation. Enda mjipange nyumba yenu, mkae sawa sawa, mwache upuzi ya kutusi baba Raila Amolo Odinga. Nimemaliza hiyo. Niende kwa mada direct. Nasikia watu wanasema hapa eti kuna deputy president ameslapiwa. Hiyo ni null and void. Hakuna kitu kama hiyo Kenya hii. Na kama uko nayo leta evidence tuone. Na mimi nataka nione watu wa ODM. Tunajua mnataka kuconfuse Daktari William Ruto ndiye awapee kiti ya deputy president. Hii haiwezekani. Bwana Spika, sisi kama UDA, sisi ndio tuliunda serikali hii na uchungu. ODM huwezi kuja na kinyokonyoko kidogo kidogo hivi eti nanyamiria udeputy tuwape. Haki ya Mungu hamwezi pata. Na kama mtapata kiti ya udeputy president, sio sasa, ni 2032. Kwa sababu gani? Sisi kama jamii ya Kisii tuko na Daktari Matiang'i, na raundi hii jamii yetu ya Mjaluo lazima msapoti Mkisii, haki ya Mungu. Kwa sababu gani? Sisi kama jamii ya Kisii tunataka Ruto amalize tamu yake ndio tuingize Matiang'i. Jaluo mkikataa, chakula yetu hamutakula. Kwa sababu sisi kutoka Nyanza tulikubaliana na Mheshimiwa Daktari William Ruto akimaliza uongozi, uongozi narudi Nyanza na si Ujaluoni, ni Kisii. Sasa si tafadhali Jaluo lazima msapoti Mkisii ama tuwache muteseke. Sababu bwana Spika, in one minute, bwana Spika, just a minute bwana Spika, hii uongozi ya Daktari William Ruto, Ruto amemaliza mwaka akiwa Kisii. Sasa kama Ruto amemaliza mwaka akiwa Kisii, hakumaliza mwaka akiwa Ujaluoni, wewe unaona uongozi inaenda wapi jameni? So mimi namaliza nikisema hivi, Daktari William Ruto, wewe maliza tamu zako mbili, leta Mheshimiwa Matiang'i tunyoroshe Kenya. Na mwisho Mjaluo, tafadhali, mlikataa Nyachae 2002 202 raundi haki ya Mungu natangaza nikiwa Jacaranda, Jaluo Nation lazima mkae nyuma ya Kisii, la sivyo mtahama mwende Sudan.